Familia yoyote unayoona ina heshima, elimu ilihusika, sio uchawi. Nguvu ya roho inafuata baadaye. Kama hakukuwa na nguvu ya kiroho, tafuta elimu, nguvu ya kiroho itafuata. Na kama ulianza na nguvu ya kiroho, tafuta elimu, maarifa. Ukibaki na nguvu ya kiroho peke yake umefeli, kwa sababu nguvu ya kiroho inahitaji maarifa. Ukibaki na maarifa peke yake, wana nguvu za kiroho na wana maarifa, utafeli. Kwa hiyo lazima uwe balanced, kwamba naenda kwa maarifa. Ndio maana Paulo anasema nitaomba kwa roho na kwa akili pia, ili usipungukie. Maliza mstari wa 9 inasemaje?
Anasema atakupa neema kuwa kilemba kichwani.
Ndio, atakupa neema kuwa kilemba kichwani pako.
Kichwani.
Atakupa neema na kuwa kilemba kichwani pako. Hivi nani ambaye anaikataa neema? Neema ni upendeleo. Ni upendeleo. Kwa hiyo akitafuta mtu mwenye ufahamu, upendeleo unamkuta mtu mwenye roho na mwenye ufahamu. Au mtafutaji mtu mwenye roho. Unajua kuna injili zingine huwa zinatuharibu. Waga wanatafuta roho inasemaje nampenda, ila ufahamu unakataa, hatufai. Kiroho yuko sawa, kibali anacho, ila ufahamu. Kwa unapotembea katika maombi, tembea katika damu na nyama ili upate ufahamu. Uwe mfanyabiashara wa kiwango ulicho leo, ili kesho uwe multi-billionaire, trillionaire. Lazima uwatafute hawa mabilionea kwa kuwatazama kama mentor, uwatafute kama walimu kwako, uangalie kama watu waliotengeneza njia walifanikiwaje kwao mpaka wakafikia kiwango. Usilale rohoni tu, ukibaki rohoni unafeli. Na hapa ndiko kanisa limetengeneza watu masikini wasiotamanika. Wanaomba, wanapata biashara, wanafungua biashara, alafu wanakosa maarifa. Maarifa yanasema hivi: kwanza, money discipline kwa fedha, kwa mfanyabiashara, kwa family, kwa ikoje kwa fedha ina nidhamu juu ya maisha ya mtu yoyote. Kwa ukiwa mfanyabiashara, cha kwanza ukienda kwa wafanyabiashara uwaga wanaanza kukufundisha nidhamu ya fedha. Cha kwanza, nidhamu ya fedha, jinsi itaingia iwe ngumu kutoka, ndio siri ya mtu aliyefanikiwa. Yaani uwe na nguvu ya kuitafuta, sio wepesi wa kuitoa. Ikitoka iwe na sababu na kuharibu. Unajuaga ile ukipigiwa simu tu, jamani na njaa, shangazi yuko huku maututi, hiyo milioni inaenda. Iwe na sababu kwa nini yuko maututi, na ujithibitishe kwamba ni kweli yuko maututi. Kama hayuko maututi, fedha yangu utaisikia. Kama je, ninataka kuibiwa au kuingizwa kwenye mikataba nitajuaje? Lakini kwa sababu unayo shilingi 10,000, mtu akikuomba 10,000 wewe ni kuiachilia.